Yaliyopita kwenye DINGI.
Kila siku wewe tu bwana. Shikamoo.
Kwa hiyo toka ulivyoondoka saa 12 za jioni unarudi sasa hivi asubuhi, si ndio?
Mimi nimechoka jamani maneno yenu. Ndio maana nataka niolewe niondoke zangu kwangu. Hizo kero zako na mke wako mimi siziwezi. Kero hizo mpe mkeo.
Wewe una miaka mingapi?
17.
17 unaiweza ndoa wewe? Pumbavu wewe.
Babangu.
Na unapaswa kumheshimu, pasi kumheshimu.
Nini? Umeona eh?
Unaniongelea kwa nyodo wewe kama nani?
Ah! Ashatoa. Eh? Ah, kama mwenzangu naogopa.
Sikia? Atakuponza shangazi yako, nakwambia ukweli. Sasa
Usiondoke, usiondoke. Wewe kaa hapa hapa.
Shangazi.
chukua maji weka basi.
Kaa hapa hapa shangazi.
Shangazi atanipiga.
Hakupigi.
Sema nenda kaeka maji.
Dingi tunakuchoka.
Nenda kaeka maji wewe.
Tunakuchoka.
Nakwambia tu.
Leo.
Naona amekamata.
Shangazi nike. Wewe nakamata. Wewe leo apigwe. Leo zamu yake leo.
Wewe.
Zamu yake leo.
Wewe unaonea wanangu. Shetani binti.
Ngoja.
Jamani, nimewaita hapa. Kwanza kabla yote, huyu Magesi yuko wapi?
Wewe si nani mkango, si mkango.
Ametoka.
Nimekutana naye huko, yuko huko na videma, amekaa navyo pale anafanya tu ujinga ujinga gani huko.
Basi akija atapewa taarifa.
Naona kana man.
Jamani, katika yote yaliyotokea, mikwaruzano yote hapo mwanzo mpaka hapa tulipofikia, mpaka hii leo, ni jambo pia la kumshukuru Mungu. Na dhumuni la kuitisha hiki kikao, na jambo zuri, na jambo la heri. Nadhani hata nikiliongea mtafurahi, si ndio mmeo?
Yeah. Ndio.
Mtafurahi kwa sababu ni jambo la heri.
Kwa sababu wife, labda nikusaidie kitu hapo. Kwa sababu kitu ninachotaka kukiongea sisi tushakipanga long time ago.
Ndio.
Kwa hapa tulipo tunafanya kama vile kupiga kopi. Kwa hiyo ni kama vile tuko wife, endelea na kurudisha mpira kwako.
Wifi yangu kipenzi, nataka nifunge ndoa.
Hey, Mashari.
Mama.
Hey.
Nani kasonya hapo?
Shangazi, hivi unamuelewa wifi yako kweli? Unaona mambo anayotufanyia?
Tena ndoa yenyewe haiko ipo, yani haipo mbali, ni Ijumaa. Baada ya leo Jumaa ngapi?
Leo Jumatano, kesho Alhamisi, Ijumaa. Na ndoa hii tutaifunga, hatutohitaji ndugu aina yoyote yule.
Ndugu naye.
Tunataka nyinyi kama mlivyo, mkitaka mtakuja, mkitaka mtasusa.
Kwa hiyo mama, unaona mimi nafaidi sana. Yaani washenga siku ile wamekuja umewakimbiza. Kumbe wewe uko una lako unalipanga. Kwa mimi nikiolewa nikitoka mambo yatakuwa mengi. Ah, mama unakosea.
Unaijua thamani ya ndoa? Kwa we miaka yako inaruhusu kweli ufunge ndoa we? Na utafungaje ndoa wakati kabisa mama yako bado tu hajaolewa afu unafunga ndoa? Which can press ya hiyo? Ndoa ikivunjika, ikishapita tayari imevunjika, ana uwezo wa kuchukua kitu kingine akaingia nacho ndani na akafunga ndoa. Eti hey.
Nashangaa.
Hivi mwenyewe umekaa kabisa na mishavu yako imekushuka lepete. Unatuita sisi hapa kwa jambo hilo, eti mimi nataka nifunge ndoa, nimekuita hapa. Sasa unatuita hapa unatuambia si masuala ya ndoa. Hapa kuna babako hapa. Hapa kuna mamako kusema anataka kuchukua mali yako. Eh? Hiyo ndoa hapa unamtangazia nani? Umetuita sisi hapa eti kuja kutuambia swala la ndoa. Mimi nilijua unatuambia swala la ndoa la mwanao. Eh?
Mimi nikajua hivyo hivyo.
Kumbe swala la ndoa la wewe kidingi, mtu mzima ovyo unaojizima data, uliochukua mwanamme sawa na mkwe wako. Eh? Kweli? Sasa wewe unatuambia sisi maswala yako wewe. Hapa kuna babako.
Nani mwanaume hapa ndani?
Mwanamme wewe? Wewe si mwanamke. Unalelewa, unavishwa, unalazwa kwenye kitanda cha marehemu, huna haya. Na nasemaje? Naenda kulia kwenye mizimu. Lazima mzimu ukufuate wewe.
Hapo utakuwa umekomeshwa.
Lazima kakangu aje kudadaki wewe akutoe mdima Na wewe akunyonge. Na nakwambiaje wifi, ukilala kitandani wallahi kama wanangu watakushika hata kitu wewe. Utatafuta mbwa kukukorogea uji.
Kwa kuwa wewe ulikula nadhiri na Mwenyezi Mungu, hakuna dua ya mnafiki ikafika mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unalotangaza ni jambo la heri.
Shetani ibilisi wewe. La heri. La heri kwa kifolongondo huyu.
Sasa kwa sababu gani kwanza mpaka muite mkapani?
Sasa kwa nini uolewe na mtu makamu ya wanao?
Mbona alafu mama, hebu ona hata aibu.
Na niliwaita kiustaarabu.
Baba hata 40 hatujafanya. Leo unaanza kuingiza masuala ya ndoa. Mama, hebu ona aibu.
Anaulizwa kule kabulini, huyo mke uliyemuacha, je, ameolewa? Bora niolewe ili mme wangu akae sehemu nzuri. Sasa ni kizini sawa na kuzini?
Hivi ngoja kwanza niwaulize kitu. Mlitaka mama yenu afanye kitu gani? Labda nikwambie, aba wewe ulitaka wifi yako afanye kitu gani? Azini. Eh?
Wifi yangu, tulia.
Umkute huko guest. Tulia wewe naye.
Umeniuliza nikujibu. Wifi yangu nilichokuwa nataka sasa hivi ni wakati wake wa kula. Kustarehe. Yaani kakaa kwenye kiti analetewa mama vichipsi na wanawe, analetewa mama vidagadaga, vipiza, sijui vinini, vibaga, watoto wake wanamletea, anakula anashiba. Mtu mzima kama huyu wa kwenda kumwaga zege kweli?
Kwa nini nisiweze? Nina matatizo gani?
Mungu wangu.
Mbona sijazeeka kama wewe? Mbona bado ninadai?
Anataka kufa vibaya huyu.
Hivi muone hapa.
Namletea ukimwi huyu.
Different. Amuone different.
Naomba.
Saizi yangu hii mimi Bimdashi.
Sasa sikutaki.
Kwa hiyo namtaka babako.
Eti.
Simtaki.
Lakini anaeleweka, unamuonaje kwanza?
Mimi naeleweka. Naeleweka. Wewe kikuku cha maroda, mimi naeleweka.
Unaeleweka sana kwa sio type yako, type ya ICC.
Haki ya Mungu, mimi mnanifurahisha kwa kweli, hata sielewi kinachoendelea hapa.
Unaelewa?
Hicho kama ndio hicho kikao ulichonitia, bwana kaendelee na shughuli zangu, maana hata siwaelewi.
Ha?
Hebu kwanza mkanye mdogo wako hizi kauli zake anazoziongea, afu
Ehe.
Wewe ndio unayataka mama, wewe ndio unayataka.
ajue baadaye zitakuja kumkosti. Hey.
Si saizi yangu, si kama Joni tu. Wewe unaonaje?
Mimi saizi yako.
Eh? Kwani mimi simtoshelezi huyu? Simuwezi huyu mie.
Unaweza kukaa kipa.
Ah.
Unaweza kukaa kipa.
Ninachokuambia kitu kimoja. Huyu wifi ameamua kutukanwa. Huyu wifi ameamua kudhalilika. Huyu wifi ameamua mwenyewe kutokujiheshimu, asiheshimike. Uongo?
Kweli.
Kwa hiyo fanyeni wanangu mnachotaka, hata kumshika makalio.
Nasema hivi, unasemwa toka mtu uko mimba tumboni, hujulikani wa kike ama wa kiume, na mpaka unazaliwa unasemwa.
Eti.
Sembuse hivi vifunza.
Haya, mwisho wako wapi?
Nataka nione kati ya shangazi na mama mzazi nani mwenye laana, afu inaweza kamfika mtoto.
Mwisho wako wapi? Mwisho wako wapi?
Eh.
Laana kesi kama hiyo
Hapo nataka nione.
Siwezi kupokea laana.
haimfiki.
Aha.
Haimfiki.
Sawa, endeleeni.
Na wewe toka. Na wewe toka.
We.
Nitoke niende wapi?
Nimesema toka.
Usinisonte kidole kama wewe mpumbavu kama wewe unifahamu mimi pumbavu zako.
Mpumbavu kama wewe toka kwenye mji wangu. Toka nikwambie.
Nakwambia sitoki.
Shanga achana naye. Shanga majanga.